Sasa mtazamaji, tudunde viwanjani. Wajir All Stars walichukua ushindi kwenye kitengo cha kinadada katika soka ya Chapa Dimba eneo la North Eastern iliyochezwa katika chuo kikuu cha Garissa baada ya kuwacharaza wenyeji Lyon FC mabao 2-0 kwenye fainali. Mohamud Adan alifungua ukurasa wa mabao katika dakika ya 35 kwa uongozi wao, kisha Mursal Abdinasir kufunga bao la ushindi katika dakika ya 70. Wajir All Stars walifikia fainali baada ya kuwabwaga Marina FC katika mechi iliyopita nusu fainali.
Naweza sema kweli game ya jana na leo, ya jana ilikuwa very tough kuliko ya leo. Leo ilikuwa simple despite the fatigue. Jana usiku after the game tulijaribu kupeleka vijana hospitali at least kidogo wafanyiwe massage na hizo vitu. Nikasema this is my fourth time na nimekuwa runners up throughout, so nikasema lazima nishinde hii. So walikuwa na ile moral, tuliongea mengi na that's how we make it. The first half ilikuwa tu normal 4-4-2, but in the second half juu niko down, niko chini na hawa aim yao sasa juu niko na one goal ahead, their target was to attack me, so I have to lazima ninge ndani nicheze midfield than attacking. So that's how nimetumia tactic, nikaweka midfield tano na nikacheza na striker wawili tu peke yake. So the moment walienda, that's how I counter attack, nikafunga bao ya pili na wakaenda chini kabisa.
Hii match mbili, jana ilikuwa rahisi, lakini leo ndio ilikuwa ngumu. Semi ilikuwa rahisi, lakini finali ilikuwa ngumu sana wana leo, na tumegangana tukakuwa champions. Kama mmenitolea Onana, hiyo finali nitangangana tu, nitangangana na nitaleta final, nitabeba hiyo kombe. Nilikuwa natarajia kucheza Harambee Stars.